Yes, of course, karibu sana mtazamaji, karibu tuzungumze popote ulipo duniani. Nikwambie kwamba tumekwisha kutamatisha, lakini pia leo ni place ya kuelekea mchezo wa kesho, nikizungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club walikutana na Dar es Salaam Young Africans, mabingwa mara 30 katika ligi kuu hapa Tanzania. Nikwambie kwamba ngao jamii inaendelea, ni mechi ya kisasi kwa upande wa Young Africans. Tunafahamu kabisa mwaka jana walichofanyiwa Yanga ni kikubwa sana pale Tanga. Tumeshuhudia kwamba wekundu wa Msimbazi waliweza kuchukua ngao jamii, ambapo mimi mwenyewe nilikuwepo. Nikwambie kwamba msemaji wao Ahmed Ally ameweza kufurahi kweli kweli. Of course, unamwona kocha Gamondi ameweza kuzungumza leo katika press conference ya leo, ni kwa hapa kufanya summarization, ambapo tutazungumza A to Z kile ambacho kimeongelewa na kocha Gamondi. Ameonekana kabisa na furaha kuelekea mchezo wa kesho, lakini pia hapo hapo ana huzuni kwa sababu kuna wachezaji ambao huenda atawakosa, na nikwambie kwamba niko hapa kukuthibitisha kwamba kuna wachezaji ambao huenda watakosekana. Nipo na mwanangu hapa, tutazungumza na A to Z kile ambacho ataniambia kupitia hapa kuzungumza yote. Of course kuna Pacome, kuna Yao, kuna Aziz Ki. Nasikia kesho hawatakuwepo.
Unajua asilimia kubwa sana ya wachezaji, sijajua kwenye Pacome na Aziz Ki, lakini ya Okwasi tuliona toka mara ya kwanza mchezo wa wiki ya wananchi ya kucheza na kocha aliweza kuzungumza kwamba ni mchezaji ambaye hakuwa sawa, alikuwa anaumwa, na kama mchezaji wote akiwa anamtilia mashaka kocha Gamondi unamjua, hawezi kumwanzisha, anamweka benchi, kaa kwanza sawa, kesho uingie ndani ya mechi. Anahitaji hii gemu kushinda kulipiza kisasi kwa sababu alipoteza pale Tanga, Mkwakwani pale naam, kwa mikwaju ya penalty.
Tanga Mkwakwani. Tulikuwepo.
Kwa hiyo sasa hivi anatamani kuimaliza game mapema, hata kama wale key player ambao wamekosekana, lakini haimshindi yeye wachezaji hawa kuwakosa, basi ndio game itakuwa ngumu kwa upande wake. Anaambia ni kocha ambaye ana mbinu nyingi, anamjua kocha Fadlu vizuri, na kocha Fadlu kwenye head kocha yeye bado mtoto, yeye kwake yeye ni mkubwa. Kwa hiyo game ya kesho anaiangalia kwa macho mawili. Cha kwanza anataka wathibitishie kwamba zile mechi za ligi nizokufunga si kubahatisha, anataka kuweka kikosi chake hadharani. Lakini kwa Aziz Ki toka mara ya kwanza anaonekana anaingia nafasi ya pili, anacheza dakika 45 au dakika 60 anatolewa. Inaonekana toka ile mechi ya Kaizer Chiefs Aziz Ki anaonekana kama hayuko vizuri kisaikolojia, kuna masuala yake ya ndani kabisa yanayoendelea na trend sana mitandaoni.
Tuambie.
Huenda ikawa changamoto moja wapo ikawa inampelekea Aziz Ki kutokuwa vizuri katika saikolojia yake ya akili.
Umeshuhudia kwamba Aziz Ki sasa hivi anaelekea kuitwa baba ndugu.
Sasa hivi ni baba na Tanzania, na toka mara kwanza alivyokuwa tetesi zinaendelea kwamba anatakiwa kuondoka, alishasema kwamba mimi siondoki na familia hapa Tanzania, na imedhihirika jana mwigizaji V maarufu kama Viki ana mimba na amejifungua mtoto wa kiume.
Ana mimba.
Na jana kuna clip ambayo ilikuwa inatembea, Aziz Ki alikuwa analia sana kwa vitendo ambavyo vilikuwa vinaendelea. Kumbuka sasa hivi anahusishwa na Hamisa Mobetto kutoka naye, na tuliona alimvalisha ile wiki ya Mwananchi, alimvalisha jezi, akamshika mkono, akaingia ndani ya ahadi on the pitch.
Jezi ya Aziz Ki.
Naona ile kama ina changamoto kama rais vya kuifurahia, lakini tuachie Yanga, rais wa Yanga nahisi kama
Viongozi wakubwa waweza kushuhudia kabisa.
huenda akapelekwa kwenye kamati ya maadili au huenda ikawa kuna adhabu ambayo imetolewa ndani ya mchezaji huyu Aziz Ki. Lakini kuhusu kwa Pacome, uwezo wake toka alivyokuwa majeruhi, alivyokosa zile mechi za klabu bingwa, anaonekana alikuwa sio, hajarudi kwenye kile kiwango chake, hayuko fiti vile 100%.
Hayuko fit yani.
Lakini kwa wachezaji ambao waliobaki, sidhani kama wanatilia mashaka, kwa sababu ni timu ya Yanga ambayo imeingiza maingizo machache sana, na yale maingizo ambayo kulikuwa kuna mistake nyingi sana ambazo zilikuwa zinatokea.
Kaka, mtoto useme sasa.
Wa nusu fainali ya